Wamepata nafasi nyingi, yani kama wangekuwa wanazitumia zile nafasi wangepata hata goli 5. Sema wameshindwa kuzitumia zile nafasi kutokana na refa alikuwa na advantage, lakini wakawa wanashindwa kuzitumia zile nafasi.
Unaona? Alafu yule aliyefungwa anafurahi. Sasa hii kwa Mkapa hataki mtu vipi sasa? Kama hataki mtu naomba aendelee mechi safari ijayo kwenye hizo game kama anaenda basi. Kwa Mkapa hataki mtu. She, huu mpira.
Lakini kama mimi nasema napenda kusema kitu kimoja. Simba Sport Club washukuru kwa hatua waliofikia. Hii hatua hii ni hatua kubwa sana, unaona bana. Kwa hiyo walifikia ndio level yetu sisi. Kuna wengine hawawezi, unaona bana. Kwa hiyo hii hatua waliofikia ndio uwezo wetu sisi. Kwa hiyo wasije kalalamika wakasema sijui na nini. Mpira umechezwa, maamuzi tumeona mazuri, kila kitu Simba imecheza vizuri sana. Unaona bana, imeshambulia, imefanya nini, kila kitu kimeenda vizuri sana. Kwa hiyo naomba napenda kusema kitu kimoja. Simba washukuru kwa hatua waliofikia.
Walijifanya afe nani sijui nani, tunafia uwanjani kwamba tunapindua meza. Mwisho wake wamekufa kibudu. Na kufa kibudu, hiyo nyama hailiwi.
Uwanjani. Kwa sababu mpira kitu cha halisia kabisa, kama mtu anacheza mpira mtu tunauona kila kitu. Kwa hiyo kiuhalisia Simba hata hivyo kufika hatua hii na kushinda goli 3 dhidi ya Kaizer Chiefs, kiuhalisia blaza, yani kama vile amepatisha. Kwa sababu kitu kimoja, yani piga mahesabu, mtu anavishwa na Adidas, wewe unavishwa na Vunja Bei. Kweli kiuhalisia nashukuru sana kwa ushindi wa leo wa Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs nawapongeza sana kutupa furaha mjini.